Wiki haijawa wiki nzuri kwa Mbosso, na hii ni baada ya kupata changamoto kidogo kwenye mtandao wake wa Boomplay, streams zake kushuka, na nadhani alikuja kwenye Fresh Weekend nadhani
Yeah.
Of course.
kama Jumamosi mbili back, 2 weeks back, na tulipiga naye mastori, na moja kati ya vitu ambavyo tulizungumza ni kufanya vizuri hasa kwenye mtandao wake wa Boomplay.
2 weeks back. Wa Boomplay, yes.
Alikuwa na streams kama milioni 98, ilikuwa amebakiza kama milioni 1 na laki 2 ili afikie milioni 100 streams ili apate ile golden plaque kutoka Boomplay.
98, yes. Yeah.
Lakini sasa ghafla tu this week streams zake kwenye mtandao wa Boomplay zimeshuka kutoka kwenye milioni 98 mpaka milioni 80. Mbosso, hii kwako umepokeaje?
Do.
How do you feel?
Kwa kiasi kikubwa mno, yani imenikata, yani imenidisappoint kwa kiasi kikubwa sana. Yani nilikuwa napiga simu za kulalamika kila muda kwa jamaa yetu mmoja anaitwa Kim ambaye anasimamia akaunti zetu za digital. Kila muda nilikuwa nampigia Kim, naambia Kim, mbona imekuwa hivi tena? Kwa sababu akaunti yangu mwanzo ilikuwa inaonyesha ina streams milioni 98 na ushare yani hivi. Badala yake nakuja kuona hadi imekuwa milioni 78. Unajua kwenye 80 imeongezeka, ilikuwa milioni 78. Kwa mwanzo nilikuwa nimeweka mwenyewe makadirio yangu kama msanii, najua sasa hapa na milioni 98, najua baada ya muda hapa nafikisha milioni 100 na kuwa msanii wa tatu Tanzania East Africa kuwa na streams milioni 100. Sasa tena naona wameshuka ghafla. Nikamuuliza Kim inakuwaje? Ambao watu wa Boomplay wanasema walikuwa wanafanya marekebisho kidogo kuboresha mitandao yao, ila kuna akaunti zimepata athari. Kwa Tanzania akaunti yako wewe peke yako ndio imepata athari. Na kwa Nigeria ni ya Davido, Davido yake ameshuka hadi milioni 10 wameshuka. Kwa wameshuka milioni 20. Kaambia sasa hiyo athari gani imeenda kushuka kwenye akaunti yangu mimi tu na wasanii tupo wengi. Yaani kibinadamu imenikata sana, yani da imenitoa sana kwenye reli. Sababu mimi nilikuwa nimeweka malengo yangu, najua mwenyewe ilikuwa nataka kunifanya kuwa msanii wa tatu. Kwa hapo imenishusha kwa takriban streams milioni 20. Ni nyingi mno bro wangu. Ni nyingi mno. Kwa hiyo nilikuwa natamani Boomplay walielezee kwa ukubwa ili swala, yani walisilichukulia kwenye nafasi ambayo yani wakaliona ni rahisi, kwa sababu sisi tuna mashabiki wanatusupport, wanaona hivi vitu. Hata mimi nimeanza kuona kwenye comment mtu kaniandikia, mbona akaunti yako ya Boomplay imeshuka? Sasa sielewi, anatakiwa tuelezee kwa ukubwa sana kwamba kwa nini na kwa nini mimi peke yangu, yani imekuwaje yani? Alafu milioni 20 ni watu wengi sana kuporomoka yani. Yani kwa kiasi kikubwa imenidisappoint, imenivunja nguvu, yani imenikata, ni siwe muongo, yani imenikata sana yani.
Da. Noma sana.
Yaani mtu anakufollow na kuunfollow. Sasa kwenye kusikiliza pale ali unlisten yani.
Hey.
Kiukweli kama ambavyo umeweza kumsikia Mbosso amezungumza kwa uchungu sana, very emotional.
Yeah.
Ni kitu ambacho kiukweli as a msanii lazima kikukate na kikuumize kwa sababu
Kimemuumiza.
Kinakata pia zaidi kwa sababu una kazi mpya ambayo ipo sokoni.
ipo sokoni, unaona.
Yeah.
Alafu ilikuwa yani alikuwa amebakiza streams chache tu awe msanii wa tatu East Africa na kati kuwa msanii wa tatu kuwa na streams nyingi kwenye mtandao wa Boomplay.
Kwa hiyo inatengeneza maswali mengi sana kichwani. Bro, milioni 20.
Okay.
Milioni 20 streams nyingi nyingi sana.
Davido kapoteza milioni 10.
Yani ni
Davido amesema milioni 10, yeye kapoteza 20. Means kwamba yeye ndo ameumia, amepata tatizo kubwa zaidi.
na kwa kubwa zaidi kuliko
Eh bana.
Alafu sasa imagine, unajua kifo cha wengi raha, eh? Kifo cha wengi hakiumi.
Hata adhabu.
Sasa wewe imagine ye peke yako Tanzania ndo msanii pekee ambaye sasa streams
Rafiki yangu, haiumi peke yako.
Do.
zake zimeshuka. Lakini tulijaribu kutafuta mawasiliano na watu wa Boomplay, kidogo jitihada zikagonga mwamba.
Tutawapata tu.
Lakini niwaahidi kwamba tutaendelea kuwatafuta kwa ajili ya kuelezea hii issue. Yani
Yeah.
Kabisa.
inakuwaje kwamba nyie mfanye marekebisho alafu streams za msanii zishuke? Yani hivyo tu basi.
Huu utakuwa uchawi huu.
Yani mimi tu, alafu mimi tu.
Chawi wapi?
Yani mimi tu yani.
Yani mimi tu. Yani haiwezi, unajua kiukweli kama alivyosema Mbosso inauma kwa sababu unajua haiwezi kuwa kirahisi kwamba tulikuwa tunafanya marekebisho ya account kwa hiyo streams zako zimeshuka.
Ni
Alafu ni wewe tu msanii Tanzania.
Ila as an artist pia namuelewa kwa sababu unajua era yetu ya sasa hivi, era ya sasa hivi kwenye huu muziki sasa hivi, nahisi biashara iko
Mambo ya techno. Yeah.
Digital.
mitandaoni.
Kabisa.
Yeah.
Of course.
Digital platforms kama hizo ndo sehemu ambayo msanii anapata ugali wake. Sijui umeelewa, ukiachana na shows ambazo anakuwa anafanya hapa na pale, lakini naweza nikasema shows ni yani mpaka mtu akufuate ku request.
Yeah. Yeah.
Lakini ikija kwenye upande wa mitandaoni, kazi ambayo unatoa na ukiangalia sasa hivi Moyo inafanya vizuri.
Ah, hizo kiza. Yeah. Yes.
Of course.
Sijui umeelewa. Kwa hivyo yani inatengeneza maswali mengi kichwani and it's really disappointing.
Yeah.
Yeah.
Pole sana Mbosso.
Fresh Weekend.